Today. So open your book, your Bibles, Revelation 12:11. Revelation chapter 12, verse 11. They overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony, and they did not love their lives to the death. Now, you have received. You're going to testify. Haitakuja ikamanifest. Because when you receive something, iko ndani. Sasa haijatoka nje ionekane kimatendo ama ionekane watu waione hakika imefanya kitu. But ukiwa na wewe ume trust and then ume receive, it will work within you first.
Amen.
Hapo ndipo Mungu anaangalianga uaminifu wa watoto wake kwake. So nimepokea kwa imani na ninaamurisha kwa imani. Nasema huu mwaka ukiisha ninaenda kupokea yale. I will be brave enough nikisimama mbele ya watu niwaambie hakika Mungu wangu amenibariki na hakika amenitendea haya na haya na bado sijayaona. Nime create in the spiritual arenas and now it's going to happen spiritually na itanikujia physically.
Amen.
I will give you an example of your dreams. Ukilala unaota. Ukiamka kile umeota nacho si hicho utakipata. Now you have received na iko ndani yako na si kile utakipata. Lakini with time kita manifest.
Ah.
Now you testify before manifestation, or rather receive.
You receive. Yeah.
Now, what are we testifying? Having a testimony that the Redeemer who liveth amenitendea haya. Tulikuwa na testimony hadi sisi kitambo. Mungu anaenda kutuinua. Mungu ametubariki na hakika Mungu ametuinua.
Ah.
Pale tumetoka tusipataje, ni Mungu.
Amen.
And they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. Wali overcome nani? Shetani. Uli overcome nani? Adui zako. Uli overcome nani? The power of darkness, the power of queens and princesses, wawe wa chini ya bahari, wawe wa anga ama wa nchi kavu. You overcame him by the blood of the Lamb.
Amen.
Who is the Lamb? Jesus the Son of God.
Amen.
Na ni damu gani hii? Kumbuka neno linatuambia alimtuma mwana wake wa pekee aje kwa ajili yetu, akafa kwa ajili yetu.
Amen.
So it means mahali walikuwa wanamweka kwa msalaba, walimdunga damu ikamwagika. Hiyo ni damu ya dhamana sana na ndiyo iliyotununua.
Amen.
So hiyo damu ya mwana kondoo, if you trust in the Lord, if you believe that the kingdom of God is real, if you believe that God can move something, God can make me an history, and God can make and bless me, leave a legacy on earth, then yet the blood of the Lamb is going to work on you. It will help you overcome because you may acknowledge God first, na ukamweka the front, and then you were brave enough. You were never ashamed of anything. Na ukasema, this is the God that I need. This is the God of Abraham, God of Jacob. Na hivi ndivyo amenitendea, na bado sijapokea mimi Viki, but I believe in the Lord that is able. Mkono wake si mfupi kunifikia, masikio yake si mazito kunisikia. Hakika akiwa enzini pake nitapiga magoti na nimuite, na nikitokea mbele za watu nitatoa ushuhuda by the braveness, because atanipa roho wa braveness, na hakika Mungu wangu hataachilia neema juu yangu na atanibariki, na alafu watu watashuhudia.
Amen.
So we overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. Tumebelieve ya kwamba Mungu wetu ni mweza yote na tume overcome by the blood of the Lamb, ndio imetushindia. Blood of the Lamb ndio imetuosha sisi tukakubalika machoni pa Mungu. Blood of the Lamb ndio imetuosha sisi tuwe tunasogea mbele za Mungu bila kizuizi chochote. Blood of the Lamb ndio inatuongozanga our footsteps, maana maandiko inarudi inatuambia that God will guide Anzanga kuuliza, wewe unafanya nini? What is happening to your life? Na wewe simama uambie, hakuna kitu kingine, nilikuwa mwaminifu kwa Mungu wangu na nikajua my God is faithful and his faithfulness upon my life is my own fortress. Na nikakaa nikimngoja Mungu wangu aniangushi na hata kuangusha. Stand still, testify the mightiness of God, the power of the Most High God. Sema yeye ni mweza yote. Acknowledge your God before your enemies. Na waambie unalindwa na ulinunuliwa na damu ya thamani ya mwana kondoo. Hakika ukitaja jina la Baba yetu, we have overcome them.
Amen.
Na hivyo ndivyo tunaenda. Open your Bible, Mark 11:24. Say to you, whatever thing you ask when you pray, believe that you receive them and you will have them.
Amen.
Mark 11:24. Therefore I say to you, therefore I say to you, whatever thing you ask when you pray, believe that you receive it and you will have it.
Yeah.
Or rather, you will have them. So firstly, to have something you receive, ndio umiliki. Ndio nikuwe na umiliki of a certain land, I have to receive first the title deeds. Alafu nitakuwa nimemiliki. So firstly we pray and then we believe. So having faith, you will hope for something that is not seen.
Yeah.
So that can be compared with believing that I believe I have them, not hoping. We believe because we have faith. Now when we have faith and we believe something, that you receive them, you believe that you receive them and you will have them. That is final. So that will guide me when I'm going to pray. That I will go and pray. Niambie Mungu, I need this and this and that. I need certain thing. I need this and this. Na nitatoka hapo kama nimereceive. I will believe that nimepokea kwa uwezo wa Mungu. Nimepokea. And then inarudi tena inaniambia, and you will have them. So the secret is all about receiving. You believe and you receive, and then you will have them.
Amen.
Manifestation ni ya you will have them. Testifying ni najua Mungu amenitendea. Na utatestify ukijua I have received by the power of my God. So I have it. Na utaenda na confidence, uende ushuhudie. Useme this is what God has done to me. And then you will have them. That is it. Ujiulizangi swali. Mbingu zikijengwa, maana he is the creator of everything. Si alitubakishia? Hata neno lake linarudi linaniambia ana provide kwa ndege wa angani. Sasa kama anawaprovidea, je, wewe atakufanyia nini? And you are more precious to him than the birds of air. Ujejiuliza hivyo? Sasa jiulize, kama Mungu wangu anapea ndege wa angani chakula, anawanywesha maji, anawalinda, si wanalala kwa miti?
Yeah.
Wanaumia? Hapana, wanakula wanashiba, hawapandi, hawavuni na hawalimi, lakini wanashiba na wanakunywa maji. Na inarudi inaniuliza, I am so precious in the eyes of my God. So kama ako able to provide hivyo vyote, je, mimi atanifanyia nini? Jiulize hivyo. Hapo ndio utajibiwa, uambiwe you are more precious to God than everything.
Amen. Amen.
Walikaa wakaulizana, let make someone in our own image and our own likeness. So we have the power to create something because tuliumbwa with the likeness, image of God.
Of Yeah.
So the likeness of God, we have it. Yeye aliamurisha kuwe na mimea ya kila aina na izae matunda ya kila aina, na ikakuwa. Na sisi tumeumbwa tukifanana Na yeye, likeness of the God. So which means we can create something in our minds and our tongues have power. So we can say something, we can speak out something na inakuwa hivyo.
Amen. Amen.
Maana ni uweza tumepewa. Sisi ni watoto wa mfalme. Sisi ni watoto wa mfalme. Nitawakumbushanga hiyo. Wewe ni mwana wa mfalme. So be like a child of a king. So I have authority, niamurishe kitu na kitimie. So I will just believe and nitabelieve nimepokea mimi Viki, and then I will have them. Maana aliniumba by the likeness of him. So if I believe I have it, then I have it.
Yeah.
You are more precious in the eyes of God. So believe something. And then usisikie aibu kwa Mungu wako. Testify. Wherever you go, testify that najua Mungu amenitendea hii. Hii mwaka ikiisha, this is what I expect. Na ukiexpect then umereceive. Expectations kama inakujanga ukireceive something, so you expect. Niniambiwe Viki, kuna pesa zako ziko mahali. Hapo nitaweka mawazo, moyo wangu, my soul there. And then maana nimesikia, nita receive na nitangoja, I will have them. Maana nimepromisiwa. That is the same way with our God. Alitupromise. Na ujue mapenzi ya Mungu wetu, usikuona unateseka. Kama maandiko inaniambia, he delights in the prosperity of his children. Who is his children? We are the children. So when we prosper, our God delights in our prosperity. So ni matamanio ya Mungu ama ni mapenzi yake Mungu tuinuliwe. Ni mapenzi ya Baba yetu tubarikiwe. Ni mapenzi yake to fulfill our heart desires because we are his children and he is our Father.
Amen.
And so kama nimereceive, I should testify. Sina aibu kunena makuu ya Mungu wangu. Sitaaibika kunena wema wake. Sitaaibika hata nikivaa nguo moja. Nitasema Mungu amenibariki. And my tomorrow ni yeye anapanga. Juu kesho inakuja na shida zake. My future is held in his hands and my God is alive. So why should I worry? By worrying, will you add anything to your life? Maandiko inauliza hivyo na inatujibu no, we will not add. So si tuombe huyu Mungu and then we receive and believe tumepokea and believe it is coming to pass. So this is what now I'm launching now. Operation to testify. Kwanga unasimama, sema ukuu wa Mungu. Tutawashinda na shuhuda za vinywa vyetu. Na lazima tuwashinde tukishuhudia.
Amen.
Hatutakaa chini uoga itumalize. Uoga ni ya kuzimu. So uoga ni ya kuzimu kwao, tunawatupa huko. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Anakunja mbingu kama pazia. Ni Mungu anatembea kwa wingu. Psalms inaniambia hivyo. So which means Mungu wangu ni Mungu mwenye nguvu na alishinda shetani 2000 years ago. And I believe I'm more than a conqueror. Maana alishindwa na maandiko inarudi inaniambia nguvu zote za giza ziko chini ya miguu zangu.
Amen.
Kila nguvu zote za giza ziko chini ya miguu zangu. I shall tremble over them, they will do me no harm. So why should I not testify ukuu wa Mungu? Ndio niwashinde mapema mapema na nijue nitapiga kona mbili tatu mimi nitokee.
Amen.
Watabaki wakiuliza alifanya nini, na wewe simama waambie ni Mungu yule ambaye ni mwabudu, ni huyo Mungu ambaye nimemngoja ndio amenifikisha hapa.
Amen.
Huyo Mungu ndiye ametubeba. Hakika si nguvu za mtu, na tutakuwa tuna testify every step of the way. Testimony is a must. Testimony, testimony, testimony. Tutashinda, maana Mungu yu upande wetu. If God is for me, who will be against me? If I'm with God, whom shall I fear? I will fear nothing, because my God is a warrior. He is the King of Kings. He is the Lion of Judah. Ataguruma, watakimbia na nitabaki nimesimama.
Amen.
Tunaogopanga.
Wana wa Mungu, tusimame tu testify ukuu wa Mungu. Simama nena wema wa Mungu, mataifa wasikize, maana he is the light to the Gentiles. Na aliweka huo mwangaza kwetu. So tutaenda mbele za watu tunene ukuu wake Mungu, ataonekana ndani yetu, maana ule uwezo uko ndani yetu aliweka hapo. So when we stand in any platform tuongee wema wa Mungu, ataonekana kwetu, atawagusa wana wake. Si tusimame tushuhudie? Ama kuna kitu kingine? Ushuhudie wema wa Mungu. Maombi tunafanya saa hii ni ya kushuhudia. Mungu wangu, najua utanitendea hii, najua umenitendea, najua umeniinua. I know I'm going to the next level. Si ati I'm going, I know I'm on the next level. I know it's time to another platform. I know I'm going to shine upon your grace. I know I'm going to walk in this favor. Najua hakuna mahali sitaingia, maana grace of God is upon me. Amenibeba na mkono wake, amenipa funguo za mamlaka. Nitafungua kila mlango, chochote kitasimama mbele yangu. He is the Lion of Judah. Amepiga adui zangu, ameangamiza, amenibeba, amenitoa mbali na ananipeleka mbali.
Amen.
The vision of my God is my future, my destiny, my star. Na hapo ndipo anatupeleka. Kuokoka ni tamu, maana kuna mtu that cares about your future. There's a God who cares about your destiny. There's God who cares about your star. Ndio maana wakikushambulia anatuma mwana wake. In short, anatuma his servant to deliver his children. Sisi tunapendwa, anatujali. Our future is held upon his hands. Ameshika future yetu. He is the planner of our destiny. Maandiko yake inaniambia that a man plans in his heart, but God will establish his plans. Why should we not plan and testify? Ndio Mungu wetu apate nafasi kwa mioyo yetu, atuestablishie. So tuko na plans. Everybody has a plan. Na maandiko imeniambia hivyo. I believe kwa hili neno, maana hii ni neno hai na alilotuma kwetu ni neno la uzima. So hii ni neno la uzima, na neno lake ambalo amelituma halitamrudia bure, lazima litimize kile ambacho limetumwa litimize. So if kama ametuambia man plans in his heart and then God will establish that plan, si tusimame na hii maandiko tuambie Mungu, now we know. Give us the spirit of braveness. We need to testify your glory in any situation, any circumstance that will stand on our way. I don't care any circumstance. Na ile situation itakuwa na hata nikiwa kwa kitanda mguu isongi, I will testify now that. Now ambia Mungu wako akupe the spirit of braveness, unene wema wako, unene wema wake mbele ya mataifa, maana ametusimamisha ndio mataifa wamuone kwetu. The aim of our God is to make us a star. Arise, for the glory is shining upon your life.
Amen.
Arise up. The glory of God is shining upon your life. That is the word. Plan in your heart. God will establish that plan. Now stand and testify. Maana amekwambia you plan, he will establish. He will guide the feet of the righteous. I'm a righteous of God. Amenifanya righteous one because he is the righteous and he came for the unrighteous. He is the just. He came for the unjust. We were the unjust. He is the just. Na alikuja kwa ajili ya the unjust. We believe that nobody is righteous. Wanasemanga hivyo. But he is the righteous. He came for the unrighteous. So haijalishi the situation, the circumstance, that is nothing before my God. He is able to do everything. My God is God of order. He is all-knowing. He is all omnipresent. So I know he liveth. And he is in our midst today. So why should we not stand, testify the glory of God? Tutamshinda kwa shuhuda za vinywa vyetu. Tushuhudie ashindwe akiwa huko kuzimu.
Si ati hajaishindwa, ameshindwa. 2000 years ago alishindwa, anajiinuanga tu tumwogope. Hatumwogopi. Hizo pembe tunaziyeyusha na tutamkanyaga. Hata akuje kwa any form, akuje na form ya chameleon ajivuruta akichange color, tutakanyaga kichwa. Akuje in a form of a snake. Tumepewa uzao wa mwanamke, umepewa nguvu za kukanyaga kichwa cha nyoka, tutamkanyaga. I'm brave enough because I know my God is in control. He does everything. Yangu ni kumacknowledge yeye ananibeba. Kuwe jua, kuwe mvua, upepo, bahari isimamishwe mbele yangu, hatanivukisha juu. Watashindwa Vicky anatembea juu ya maji ama ni nini, lakini ni mkono wa Mungu wetu, ni mkono wake umetubeba. Remember the word tells us that he is God of tender mercies. He's all loving. He's a loving kindness God. So that is who he is. Leo ndiye Mungu tunamwabudu leo. Wamezima star, testify to God. Yeye ndiye the planner of everything. You plan. Nimepanga mimi Vicky, nikimaliza form 4 nianzisha business. That is my plan. And then I know God is going to establish it. So as my plan, plan yours. Na usimame nayo.